Mwanzo wasichana wengi walikuwa hawajitambui, lakini mara baada ya kuja kuanzishwa huu mradi na kupokea yale mafunzo na semina mbalimbali, wasichana wengi sasa hivi wamepata kujitambua. Na vile vile mradi huu pia umewasaidia hata katika kuweza kufanya miradi mbalimbali ya kuweza kuwaingizia kipato.
Mradi huu umewasaidia mabinti zetu sana sana kuwabadilisha kifikra. Wamekuwa wanajiamini, watoto wetu wanajitambua, watoto wetu wanapambana na mfumo dume sasa hivi. Tunashukuru sana hili shirika la Msichana Initiative.
Kabla ya kupata elimu ya usawa wa kijinsia, sikuwa na fahamu kiundani ni jinsi gani ya kuweza kujikwamua kutokana na changamoto ambazo napitia mimi kama msichana kwenye jamii yangu. Napenda kushukuru shirika la Msichana Initiative kwa kutuletea mradi wa GAPE ambao umetusaidia sisi kama wasichana kwenye jamii hii ya kijiji cha Mbande.
Nilikuwa sijajifunza hii biashara yangu au kazi yangu ya kushona nguo, nilikuwa sijui wala sifahamu. Lakini toka nimeweza kupata mafunzo yale, ilinitia nguvu, ikanipa moyo, nikaenda kujifundisha kushona nguo. Kwa hiyo mafunzo haya au mradi huu wa GAPE umeniwezesha kujikwamua kiuchumi, kupingana na mambo ya ukatili wa kijinsia kama hivi.
Elimu niliyoipata umeweza kunisaidia cha kwanza au kuwa mjumbe wa serikali ya kijiji kutetea haki za wananchi, na pia jamii yangu imenufaika kwa sababu nimekuwa mtetezi wao kwenye serikali ya kijiji. Sijaona changamoto yoyote, maana haujabagua jinsia, na sisi wanaume tumeweza kupata nafasi ya kushiriki kupata hii elimu ya usawa wa kijinsia.
Sisi kama viongozi wa serikali, shirika hili limetusaidia kwanza kuweza kutukutanisha na vijana wetu kwa utaratibu huo, lakini pia sisi hatutaweza kuwaacha kwa sababu mradi huu umeleta tija kubwa. Na ninaposema tija, vijana hawa waliopata elimu wasingeweza kuipata elimu hii walioipata, unyanyasaji wa kijinsia ungeendelea, lakini pia wao wangeendelea kuwa na maisha ambayo walikuwa hawajui kama nikifanya jambo fulani kutokana na elimu niliyopewa, basi kumbe ningekuwa katika maisha fulani ambayo hayana msingi. Kwa hiyo mradi huu umeleta tija sana na kuweza kuwasaidia vijana wetu, tukiona wakijishughulisha na miradi mbalimbali ambayo tayari imetokana na elimu ya mradi huu.
Katika hii miaka 2 ya utekelezaji wa mradi, tunaweza tukasema tunashukuru kwa sababu tumeweza kupata matokeo chanya. Tuweza kuwafikia watoto takribani 400 katika wilaya ya Kongwa, na pia tuweza kutoa elimu kwa jamii kuhusiana na masuala mazima ya ukatili wa kijinsia, ambapo hii elimu ilikuwa inatolewa kwa njia ya mikutano ya kijamii ambapo tulikuwa tunafanya katika kata zetu hizi zilizopo katika wilaya ya Kongwa.